Muko hapa, mumeniona. Mimi nimekuwa MCA mara mbili na nikaamua ya kwamba watu wangu watanipatia promotion, na hiyo ni kielelezo kubwa kwamba mwenye yuko hapa usikose tamaa, kwa sababu kesho ni siku yako. Sawa sawa. Ukiangalia Mheshimiwa Kolo amekuwa MCA mara ya kwanza, amekuwa MCA mara ya pili. Ile kitu imebaki ni kwenda hapo juu ang'ang'ana na ubunge, na najua atafanyia watu kazi nzuri. Mimi nataka kuambia Kolo ni kijana mfupi round, lakini anaonanga mbali, anaonanga mbali. Wakati tulikuwa na yeye alinitembelea na akaona ile kitu nafanya, na akasema ya kwamba hata mimi nikienda Hamisi nitahakikisha ya kwamba upendo watu wa Hamisi wananipea mimi nitawafanyia kazi. Mimi nataka niwafunze kitu kidogo. Mkitaka watu wa Hamisi mkuwe represented vizuri kwa bunge, toa mheshimiwa kutoka MCA ule anajua grassroots problems, akisonga pale juu atajua ile kitu atawafanyia. Kitu ya pili, watu wa Hamisi, watu wa Malava pia walikuwa werevu. Nataka watu wa Hamisi mkuwe werevu, nataka mkuwe kielelezo, mumotivate watu wengine wasisarau kitu ya MCA. Ukiwa MCA unaweza panda juu ukuwe mbunge, ukuwe governor, hata ukuwe president. Ndio maana nasema fanyeni kielelezo, mpatie Mheshimiwa Kolo ubunge, mweka ingine mkikusa polepole, leadership is nurtured, anaweza kuwa kitu. Hii viwanja naona hapa vimechapakaa namna hii. Mheshimiwa Kolo, ile kitu utafanya kwa sababu wewe unapenda sports, hii kiwanja ya Hamisi usingojee national government. Wewe kama mwenye mamlaka kwa CDF, ingia hapo ufanye kiwanja ya constituency na utengeneze hii kiwanja ikuwe mzuri. Hawa vijana hapa watakufurahia na baraka. Kolo ni mtu wa nguvu. Kolo ni mtu wa nguvu sana. Hiyo nguvu ya Kolo ni ya kupeleka kwa nyumba tu mwaka mmoja, atakuwa amezaa mapacha mbili. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tuko hapa kumshikilia. Unaona Mheshimiwa Faruku vile ako hapa. Faruku ni shemeji yetu. Faruku ni jirani yetu. Faruku ni rafiki. Unaweza pata rafiki anakusaidia kuliko ule mlisaliwa na yeye na damu moja. Ndio maana unaona sisi tumefika hapa kushikilia Kolo na kuangalia kwamba ndoto yake watu wa Hamisi mmeikamilisha ili akuwe mbunge. Naomba mniletee Kolo akuwe rafiki yangu. Mimi niko kwa bunge peke yangu kama MCA wa saa hii. Ninaomba mniletee kijana mfupi round anaitwa Kolo. Nitakaa na yeye kwa bunge nimuonyeshe mahali nakuwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Faruk, ni shukrani kubwa. Marafiki hufaana. Wakati watu wanacheza wanafurahia, unatembea nao, na wakati wakiwa na shida unatembea nao. Ndio maana sisi tuko hapa tunafaa Kolo kwa sababu tunatembea naye. Kuna sanyanga. Kwa hivyo mimi kwa siku ya leo nataka kuchangia shilingi 100,000 nipatie Kolo ile aongezee mwingine.
Very good. Haya, huyu Kolo anatosha ama atoshi? Huyu anatosha atoshi? Huyu watu ya hapa Hamisi anatosha ama atoshi? Aendelee asiendelee? Vijana mnamshikilia yeye? Hebu niangalie kwa mkono kama mtamshikilia yeye, kwa sababu mpira lazima imalizike. Hatutaki kuvunja sheria ya mpira. Mimi nauliza tu jambo moja, mambo ya kupeleka Kenya mbele lazima tushirikiane wote.
Wangapi wanasema hawataki ukabila Kenya? Hebu niangalie kwa mkono. Wale marafiki wetu ambayo wamepangwa na former president, watu